Hello, hello, and welcome to our YouTube channel, Alex TV. Thank you very much for those of you who are keeping it here locked. Thank you for the new subscribers. We are steadily moving upwards. Hii wiki kuna mambo mengi yametendeka. One amongst them, the last week yenye imeisha, one amongst them ilikuwa hii story ya Betty Bayo. Busy, busy. Na, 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 ah, inya. Alikuwa anaimba nyimbo mzuri sana. Kuna ile yenye aliimba poa sana na Mr. Seed, kuna ile aliimba solo ya na kadhalika ya. So from hiyo story tukakuwa na mastori mob sana. Pastor Kanyari alikuwa so moved about that particular story, akasema amepoteza mtu hata sky na whatever, but kulikuwa na hii moment yenye priest aliambia Kanyari awache jokes, and later on tuliona Kanyari akienda live akasema, last Sunday akasema indeed amekuwa akifanya mchezo, but now because ameachia watoto ataachana na joke. So basically it means that Kanyari amekuwa akichezea watu. So, Kanyari ni yule msee. Pastor Kanyari ni yule msee. And from that death tunajifunza vitu mingi sana kwamba one, kwamba two men can be married to one woman. Si mliona kulikuwa na yule former husband na huyu, na both of them walikuwa in attendance. And then there is you choose peace over violence. Hawa watu wawili angeweza kupigana, na already Betty Bayo amefanya nini? Ametuacha. So in short tunaonyesha kwamba we are moving in a world yenye iko so liberal. It requires people to be open-minded to some things. That was my first stance ya kuona two men wakibury one woman. All the same, our condolences to the family, and Mungu aweze kuwapea nguvu. And yesterday also Manchester United wakapigwa bwana na Everton. Yeah, 10 man Everton wakapiga Manchester United, na ilikuwa very embarrassing sana. Everton walicheza na defense line kubwa sana, ever witnessed, na that we never used our chances na ilikataa. So that is it. Manchester United wakafanya nini? Wakapigwa 1-0. Another story, people are still asking the whereabouts of Jeff Koinange. Jeff Koinange, rumors zina spread zingine mbaya allegedly, lakini sasa sisi we don't want to talk about them, but he has been missing in action for a very long time. His whereabouts are unknown, tujui penye yako, and whichever the case, tunamtakia kama ni ugonjwa afueni haraka, kama ni kupotea, kama ana relax, a relax poa, and then atarudi baadaye strong and energized. But nevertheless, tunapata kwamba he is one of our best journalists. He has worked for international media houses. He has built a brand of his own. He is also a good voice in a radio presentation. He has also perfected the skill in TV presentation and the likes. So Jeff Koinange is a force to reckon with in terms of journalism, and not only journalism, but modern journalism, which is dynamic. You can do both radio and also TV. So all the best to our mentor, Jeff Koinange. Jeff Koinange. Na kumekuwa na story mingi. Kuna hii by election ya Malava constituency, kuna zingine zenye ziko elsewhere kule Coast, kule Wajir, Narok and the likes. And it's getting heated, yeah. Politicians are always politicians, na hapo ndio tunajua kwamba sisi wananchi tunafaa to make our own decision. Na politicians asiaifanya ukachukia your fellow citizens simply because of ideologies. Let us purpose to love one another in terms of our our political inclination or irregardless of our political inclination. So far so good. Subscribe, like and share this content so that it can reach many people. But we are grateful to the number yenye tumepata as per now, na tunaomba kwamba tuzidi kuendelea. If you haven't done so, in 1, 2, 3, thank you very much. Until next time, adios.